Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, nakukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaitazama Injili na mambo yaliyomo katika Injili. Leo tumelifikia jambo lingine kutokana na Injili, nalo ni neema. Nalo ni neema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, bado tunaitazama Injili kama nilivyosema, na sasa tumefikia kipengele cha neema. Kipengele cha neema. Je, neema ni nini? Neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Hiyo ndio kwa kifupi, neema ni upendeleo. Neema ni hali ya kupendelewa. Na nani? Na Mungu. Mungu anapompendelea mtu, basi ni kwa hiari yake mwenyewe. Maana anaweza asikupendelee akampendelea mwingine, anaweza pia asikupendelee akampendelea mwingine. Kwa hiyo ni hivyo, anaweza yote hayo, asikupendelee akapendelea mwingine, na anaweza akakupendelea asimpendelee mwingine. Kwa nini? Ni kwa sababu ya neema yake. Hivyo basi, katika kifungu hiki tulichosoma, Mtume Paulo kwa Efeso anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Anaposema kwa maana, maana yake kuna maelezo mengine nyuma ya neno hili kabla ya hili. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Sisi tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ipi? Ile iliyohubiriwa na Injili. Imani ipi? Ni ile iliyohubiriwa na Injili ambayo iko katika agizo la Yesu Kristo, agizo kuu: enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Marko anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hapa Mtume Paulo anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo neema ya Mungu inapitia imani. Mungu anapoiona imani ndani yako, anaachilia neema yake ndani yako ili ikuokoe. Kwa hiyo neema ndiyo inayotuokoa sisi kupitia imani. Kwa hiyo mtu anayepomwamini Yesu Kristo, kwa neema ya Mungu anaokolewa. Kuokolewa nilisema ni tendo la kuhamishwa kutoka kwenda jehanamu na kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Kuokolewa ni tendo la kusamehewa dhambi zako zilizokuwa zikupeleke jehanamu na kufanywa kuwa raia wa mbinguni. Kwa hiyo huko ndiko kuokoka. Na hili tendo linafanyika kwa neema ya Yesu Kristo, kwa neema ya Mungu wetu, ambayo hiyo anapoitazama imani ndani yetu, basi neema ya Mungu inapitia katika imani hiyo na kutuokoa. Hivyo basi anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo neema ni zawadi, kipawa ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni kipawa cha Mungu. Neema ni kipawa cha Mungu kutoka kwake kwa ajili ya mtu anayeamini. Kwa hiyo kitu muhimu ni kumwamini Yesu Kristo. Kitu muhimu ili upate hii neema au hii zawadi, basi ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo neema ni upendeleo, lakini neema ni kipawa cha Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, kuwazawadia wote wanaomwamini mwanawe Yesu Kristo. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Usije ukajisifia matendo yako kwamba mimi siibi, mimi siui, mimi sio mlevi, mimi sio vile. Hiyo haikusaidii kwenda mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni kuiamini hii neema, ni kumwamini mwana wa Mungu upate hii neema ndani yako. La sivyo Hata uwe na matendo mema kiasi gani, kama hujamwamini mwana wa Mungu aliye hai, huwezi kupata hii neema ya kuokolewa, bali utatupwa jehanamu wakati utakapowadia. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo usije ukajivunia matendo. Matendo Biblia inasema Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tutembee nayo sisi, ili yawe katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo amepewa neema, na mtu aliyepewa neema ana uwezo sasa wa kutenda matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tuenende nayo. Hakuna namna unaweza kutenda matendo mema isipokuwa lazima upate neema ya Mungu ndani yako. Mungu wa mbinguni akusaidie, akufungulie macho uone haya anayotaka kusema kuhusu neema. Neema ina kitu imeficha ndani yake. Anasema Mtume Paulo, sikiliza mstari wa 10, anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Sisi tulio katika Kristo Yesu ndio tunaweza kutenda matendo mema. Usije ukajidanganya kwamba unatenda matendo mema, hakuna. Kama uko nje ya Yesu Kristo, matendo mema huyawezi. Muda mfupi tu utaangukia katika maovu na utaangukia katika mabaya. Unaweza kutenda mema ndio kwa kitambo, lakini baada ya muda unaweza ukaanguka katika mabaya. Ila mtu aliye katika Kristo Yesu, kutenda matendo mema kwake sio jambo la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyatengeneza matendo hayo mema kwa ajili yetu. Tokea, anasema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo Mungu alituandalia matendo mema ndani yetu sisi wote tunaomwamini Yesu Kristo. Na wewe leo ukimwamini Yesu Kristo ukabatizwa, neema ya Mungu inashuka ndani yako, zawadi na uwezo wa Mungu unakushukia, unakuwa na uwezo wa kutenda matendo mema. La sivyo huwezi kutenda matendo mema ukajivunia hayo, haiwezekani. Matendo mema yanatoka kwa Mungu peke yake, na ndiye anayetupa uwezo wa kuyatenda. Je, unayakubali hayo ninayosema? Yakubali tu hata kama hutaki kukubali. Ni kweli kwamba watu wengi wamezania kwamba kwa sababu anatoa zawadi kwa wahitaji au vitu kwa wahitaji, anafanya mambo mema, anakuwa mfadhili wa shule au watu wengine wenye udhaifu, anafikiri kwa kufanya hivi Mungu atamkubali. La hivyo, potelea mbali na fadhili zako, potelea mbali na sadaka zako hizo unazotoa. Hizo haziwezi kukusaidia, haziwezi kukupeleka popote. Kitakachokupeleka mbinguni ni kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, upate neema hii ambayo ninaizungumza, upate uwezo wa Mungu ndani yako, upate kuzawadiwa uzima wa milele. La sivyo, uzima wa milele utausikia tu kupitia dirishani. Wenzako wataingia na wewe utautazama kutoka mbali, hautauona kamwe. Mungu wa mbinguni akusaidie mpendwa mtazamaji, akufungulie na macho na masikio yako ya ndani upate kuelewa hili ninalosema, kwa kuwa neema pekee, neema pekee kupitia imani katika Kristo Yesu ndiyo itakayotufanya sisi sote ambao tumemwamini mwana wa Mungu tuingie katika uzima wa milele na si vinginevyo. Mungu wa mbinguni akubariki, na wewe ambaye hujachukua hatua, chukua hatua mapema, maana wakati bado ungalipo. Mungu akushike, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, akutie nguvu, abariki maisha yako yote sasa na hata milele. Amen.